Imegonga saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa zetu mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Wakenya na dunia nzima imeendelea kumuomboleza mwanariadha Kelvin Kiptum ambaye alishikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon za wanaume. Kiptum mwenye umri wa miaka 24 alifariki dunia katika ajali ya barabarani katika barabara ya Eldoret Kiptagat. Mwanariadha huyo alifariki pamoja na kocha wake Gavias Hakizimana wa Rwanda. Mwege William na uketo wa taarifa hiyo.
Ulimwengu wa riadha unaomboleza kifo cha mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum aliyefariki jana kutokana na ajali ya barabarani. Kiptum na kocha wake walipata ajali kwenye barabara ya Eldoret Kaptagat baada ya mwanariadha huyo kushindwa kudhibiti gari alilokuwa akiendesha na kuacha barabara. Kiptum aliyekuwa na umri wa miaka 24 aliweka rekodi ya dunia katika mashindano ya riadha ya mbio za marathon Chicago mwezi wa Oktoba kwa kukimbia kwa muda wa saa 2 na sekunde 35 na kuvunja rekodi iliyowekwa na Eliud Kipchoge mjini Berlin mwaka 2022 baada ya kukimbia kwa saa 2 dakika 1 na sekunde 9.
It is a sad moment for us. It is a sad moment for Kenya. It is happening, like we've rightly said, at a time when we knew that come the Olympics in July, we would be having a gold medal.
Hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu. Kama tumefanya makosa, Mungu asamehe sisi.
Members of the country to pray for the family of the departed heroes and that we shall have peace in our hearts.
Viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamemuomboleza Kiptum wakisema kuwa taifa limempoteza shujaa. Odinga akisema nchi imepoteza shujaa wa kweli na inaomboleza mtu wa ajabu. Waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba akitilia mkazo semi hizo.
Kenya, the world and the fraternity of athletics and sports in general has lost a special shining gem, a truly top-tier athlete and sportsman. We pay tribute to him for what he has achieved in his very short life.
Ajali hiyo ya barabarani ilitokea mwendo wa saa 5 usiku siku ya Jumapili, polisi wakisema Kiptum ndiye aliyekuwa dereva na gari lake lilipoteza mwelekeo na kubingiria na kuwaua wawili hao papo hapo. Mwigi William, TV47.